Natumai uko sawa kabisa, endelea kuangalia Azam TV. Kipindi hiki ni Joto la Afrika, kipindi mahususi kwa kutazama soka la Afrika kuanzia ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la shirikisho, ligi za nchi mbalimbali barani humo, lakini bila kuacha michuano mikubwa kabisa ya AFCON. Tutatazama kiundani kabisa kuanzia moja mpaka namba ya mwisho. Naitwa Ahmed Abdallah, takuwa sote hii leo, lakini siko peke yangu, nipo na wachambuzi ambao watakupa tathmini ya kina kabisa. Nipo naye Ally Kamwe pamoja na Charles Abel. Bwana, kwema kabisa,
Kwema,
Kwema.
mambo yanakwenda.
Mungu anasaidia.
Tunaelekea katika kutazama timu za mwisho ambazo zitafuzu kuelekea katika AFCON, michuano mikubwa kabisa barani Afrika, Tanzania ikitamani kushiriki na nchi nyingine. Kwa bahati kuna timu ambazo tayari zimeshajikusanyia pointi za kutosha. Tunazungumzia timu 14, bado timu 10 ili kukamilisha 24. Pengine kwa kuanzia safari kuanzia mechi zile za mwanzo tumezishuhudia mpaka kufikia hivi sasa, kwa kupima kiwango cha soka la Afrika, tunaona ushindani hapa pengine katika kufuzu, ama ni yale yale unategemea fulani atafuzu?
Ya, ukifanya tathmini ya mechi za kufuzu kuanzia hatua za mwanzo mpaka hivi hapa tulipo, kwa mtazamo wangu unaona kabisa kuna mabadiliko katika soka la Afrika kwa sababu kuna timu ambazo zilikuwa hazitegemewi kufanya vizuri lakini kiukweli zimefanya vizuri na zimefuzu mapema. Unazungumzia timu kama Madagascar, nchi ambayo ni kisiwa ambacho kilikuwa miaka mingi tulikuwa tunakitafsiri kama kisiwa ambacho hakifanyi vizuri katika mpira, lakini pia tumeona Morocco mpaka Komoro, nchi kama Komoro wanangojea mpaka mechi yao ya mwisho. Yani mpaka sasa hivi Komoro ni miongoni mwa timu ambazo zinapambania kucheza AFCON iwapo itashinda mchezo wake wa mwisho. Lakini tumeona nchi kama Mauritania, nchi ambayo katika nchi za ukanda wa kaskazini zilizokuwa zinaonekana ni za ovyo au mbovu kimpira, nayo imeshajikatia tiketi yake mapema. Kwa hiyo hii inatoa tafsiri kwamba soka la Afrika limekuwa, lakini bado kuna vigogo mpaka sasa hivi hawajawa na uhakika kama wanakwenda Misri au wana uhakika.
Bado wanapata tabu.
Na kwa kuongezea hapo Ahmed, unajua uongozi mpya huu wa CAF katika kitu cha maana ambacho amekifanya ni kufanya maboresho ya michuano. Unajua hii ndio mara ya kwanza ambako timu kutoka nyongeza ya timu katika tournament kutoka 16 mpaka 24. Kwa hiyo hii imeongeza hamasa kubwa sana na kutoa nafasi kubwa ya timu nyingi kutamani kushiriki, na kikubwa zaidi pia ni kuhamisha kalenda ya mashindano kutoka ilikuwa inachezwa Januari miaka yote, lakini nafikiri AFCON hii itachezwa Juni na Julai ili kuendana na ile kalenda kubwa ya Ulaya. Unajua moja katika sababu kubwa ambayo ilikuwa inasemwa AFCON kukosa ule msisimko wake ni kuingiliana kwa ratiba michuano hii mikubwa na michuano mikubwa ya ligi barani Ulaya. Kumbuka Januari wachezaji wengi wale star wa klabu kubwa Ulaya wanakuja kucheza AFCON. Kwa hiyo ikaonekana kwamba hawajitumi kwa asilimia 100 kwa sababu wana majukumu mengine katika klabu zao.
Na wakati unakuta ligi zimefikia katika hatua tamu zaidi, nani anashuka nani anachukua ubingwa.
Kwa hiyo hatua tamu sana Ya, unajua Januari pale ndo ligi unasema inageuka sasa, kama safari ya ubingwa inajulikana, safari ya kushuka na inajulikana. Kwa hiyo katika jambo kubwa ambalo CAF ilifanya katika tournament hii inayokuja ni kuhakikisha kwanza wanaongeza timu, ina maana changamoto ya kushiriki inakuwa kubwa, lakini pia ni kuihamisha kalenda ya mashindano yenyewe. Unajua ukiangalia AFCON katika orodha ya michuano mikubwa duniani iko nafasi ya sita. Nafasi ya sita inaanza kombe la dunia, kuja UEFA, inakuja Europa, inakuja Copa America, Copa Euro nafasi ya tatu, alafu inakuja Copa America, alafu inakuja Copa Libertadores, ile kombe la Amerika Kusini club.
Euro.
Amerika ya Kusini, Libertadores, yeah.
Ya, alafu inakuja sasa AFCON, alafu nyuma yake ndio kuna kombe la FA. Kwa hiyo kwa ukubwa huu wa AFCON ulihitaji msisimko uwe mkubwa, lakini tukawa tunashindwa namna gani ya kupenetrate katika nguzo hiyo. Kwa hiyo nafikiri katika mabadiliko haya ambayo yanakuja yameongeza ari na hamasa itakuwa kubwa sana katika michuano safari hii.
Sawa sawa, timing imekuwa nzuri kabisa. Lakini leo katika Joto la Afrika kikubwa tutaangazia mechi za mwisho za kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika zitakazochezwa kuanzia Ijumaa mpaka siku ya Jumapili. Timu 14 tayari zimefuzu kama nilivyokujuza, bado timu 10. Lakini kwa sasa tutatazama misimamo ya kila kundi ili tuone timu ambazo tayari zimefuzu kundi ama hatua ya makundi kisha kujikatia tiketi katika mechi zinazofuata. Kundi A, tukianza kulitazama kundi A, timu za Senegal na Madagascar. Umemsikiliza Charles hapa akizungumzia Madagascar vile ambavyo imeshangaza ulimwengu wa soka, tayari zimefuzu. Kuna ubishi kwamba Senegal ilistahili, lakini Madagascar imeshangaza watu wengi. Ni kweli imeshangaza kwa kiwango hicho, ama pengine walijipanga, unaweza kusema hivyo, Kwa kuwa na program nzuri, wakiangalia malengo ya muda mrefu, na haya ndio matunda yake.
Kimsingi ni zao la kujipanga, kwa sababu unaangalia kuna timu kama Equatorial Guinea, nchi ambayo ina idadi kubwa wachezaji wanacheza soka la kulipwa Ulaya, lakini pia kuna Sudan, nchi ambayo katika miaka hivi karibuni, mwanzoni mwa miaka 2000 ilikuwa inahesabika kama moja ya timu tishio katika bara la Afrika. Kikubwa ambacho Madagascar kimewasaidia ni utekelezaji mzuri wa miradi ya maendeleo ambayo wana fedha zile ambazo wanapata kutoka FIFA. Wamewekeza katika soka la vijana, lakini wana idadi kubwa ya wachezaji ambao wanacheza soka la kulipwa nje. Unakumbuka, unajua nchi za visiwa hizi zinanufaika sana na wachezaji ambao wanazaliwa nje ya nchi yao. Kwa mfano, na wengi wa wachezaji kutoka Madagascar wanacheza katika ligi ya Ufaransa, wanatokea Ufaransa. Kwa hiyo unajua wachezaji kama hao wanaongeza chachu kwa wale ambao wapo vijana wa ndani kuhamasisha. Na ukiangalia kikosi cha Madagascar, takriban 80% wachezaji wao sio wale wanaocheza katika ligi ya ndani. Kwa hiyo wanawekeza katika vijana na wanawatoa nje kwenda kujaribu bahati zao za kucheza soka la kulipwa, lakini pia wananufaika na wale wachezaji ambao wamezaliwa nje ya Madagascar. Kwa hiyo hiki ndiko ambacho kinawasaidia, ni matumizi mazuri ya fedha za miradi ya maendeleo, wanawekeza katika soka la vijana na ndio hizi zinawasaidia. Na hii haijawasaidia tu katika upande wa mpira, yani wachezaji, kwa sababu Madagascar unapozungumzia sasa hivi katika mashindano kwa mfano yanaanza kesho kutwa vijana chini ya umri wa miaka 17, wametoa mwamuzi wa kike ambaye wa pembeni atakuja kuchezesha, lakini pia kuna waamuzi wao takriban watatu au wanne ni akina wanamuita Rakoto Johanna, majina yao ni magumu magumu, wanachezesha mashindano ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo ni watu ambao wananufaika na miradi ya maendeleo ya mpira.
Sawa sawa. Senegal wao tayari wana tiketi na wanajihakikishia nafasi ya kushiriki michuano ya mwaka huu. Kuna kipindi Senegal ilikuwa ikipewa nafasi kubwa sana, pengine itachukua ama itatwaa taji la Afrika. Bado imeendelea kuwa hivyo, imekuwa na kikosi bora, ina wachezaji wazuri, wanaingia tena kwenye michuano hii. Labda kwa kutazama safari yao katika kundi hili, tutegemee kuona kitu kikubwa katika AFCON baada ya hiki ambacho wamekifanya.
Ya, unajua ukizungumzia Senegal automatic unazungumzia timu ambayo ina mchezaji ambaye yupo katika wa Afrika ambaye katika peak zaidi barani Ulaya kwa sasa hivi, namzungumzia Sadio Mane.
Sadio Mane.
Kwa hiyo kwa fomu ya Sadio Mane na aina ya kikosi ambacho anacho Senegal, hii unaweza ni kusema ni golden generation ya pili inakuja baada ile ya kina Diouf kuondoka. Hii nafikiri inahitaji zaidi changamoto na kupata mafanikio makubwa pengine kupita ambako wamepita kaka zao ambao wametangulia. Na ukiangalia format ya kundi ilivyokuwa, walifuzu mapema sana, na hii ni kuonyesha kwamba wamedhamiria si tu kufuzu kwenye kundi, wamedhamiria pia kufanya vizuri hadi katika tournament yenyewe. Kwa hiyo kwa kuiombea Senegal, nafikiri taifa zima litakuwa linaombea piki ya wachezaji ambao wanao, ile piki ambao wanakwenda nao sasa hivi iendelee mpaka kufika mwezi wa 6 ili waweze kufanya vizuri zaidi katika mashindano.
Na kama alivyosema Abel hapa mwanzo kabisa kwamba watapata faida ya timu ama wachezaji hawa tayari wameshamalizana kule Ulaya na ligi zao zimekwisha. Sasa wanakwenda kwenye michuano ya Afrika. Hilo ni kundi A ambalo timu mbili tayari zimeshafuzu na nyingine mbili hazina nafasi yoyote. Tuende kwenye kundi B ambapo Morocco pekee ndio tayari amejihakikishia nafasi ya kushiriki michuano inayofuata akiwa amejikusanyia alama 10. Cameroon yuko nafasi ya pili akiwa na pointi 8, bado ana kazi dhidi ya Morocco, lakini vile vile Malawi yeye yuko nafasi ya mwisho akiwa na pointi 4. Mfano Malawi akishinda anafikisha pointi 7.
7.
Huyu hana nafasi.
Ana nafasi.
Nafasi ya.
Hana nafasi. Mwenye nafasi hapa ni visiwa vya Komoro.
Na mchezo wa mwisho Komoro anakutana na Kamerun, atakuwa ugenini.
Bonge moja ya mechi.
Na mchezo wa kwanza Komoro alifungwa nyumbani. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni ambazo zinatumika katika kuamua mshindi pindi timu mbili zinapolingana pointi kwenye haya mashindano, wao wanaangalia ile timu yenye matokeo bora pindi hizi timu mbili zilizolingana zilivyokutana. Sasa ni Komoro ni namna atakavyochanga karata yake katika mchezo ambao utachezwa pale Yaounde, iwapo ataibuka na ushindi mzuri zaidi ya ule ambao alifungwa yeye na Kameruni pale nyumbani, basi anaweza akajikatia tiketi na mwisho wa siku tukashuhudia, hatujui sasa itakuweje mwenyeji, kwa sababu Kameruni ni mwenyeji. Umeona? Kwa hiyo kama akilingana, kama Komoro akipita, mwenyeji ni Misri.
Mwenyeji ni Misri. Kameruni mashindano
Kwa hiyo Kameruni maana
Mwenyeji alinyang'anywa mwenyeji.
yalishahamishwa.
alipokonywa ule mwenyeji. Kwa hiyo bado ni nafasi anayo na anaweza akafanya kitu. Na ikumbuke kwamba kadri miaka inavyozidi kwenda, Komoro amekuwa anaanza kuonekana kama ni timu ambayo inaweza kaja kusumbua timu kubwa, kwa sababu kuna msimu Komoro Nusura amzuie Uganda kwenda mataifa ya Afrika. Mechi ya mwisho ilichezwa pale Entebbe, nakumbuka Kampala. Nakumbuka ilikuwa bao la dakika za jioni la Uganda, tena lilitokana na mkwaju wa penalty wa Farukumia ndio lilifanya kama Uganda ifuzu. Kwa hiyo ni timu ambayo inaonekana sasa hivi haina hofu ya kucheza dhidi ya timu kubwa, na pia nao wananufaika na uwepo wa wachezaji ambao wanacheza soka la kulipwa nje ya nchi.
Sawa sawa, hilo ni kundi B ambalo Morocco wameshapata nafasi, bado Cameroon na Komoro. Nazungumzia Cameroon ambayo wametoka kuwa mabingwa na mpaka tunavyozungumza dakika ya mwisho wanapambana kupata nafasi ya kushiriki katika michuano inayokuja. Pengine walisuasua kidogo kwa sababu walikuwa wakijihakikishia kwamba tuna tiketi ya bure ya wenyeji.
Na hili wakati fulani nilifikiria, unajua wamepokonywa uandaaji na sababu zilizotajwa, of course sababu ziko tatu ambazo zimeainishwa na CAF ambazo zimefanya wahamishe wenyeji wa Cameroon. Moja ikiwa ni wanasema maandalizi ya kimiundombinu sio mizuri, maana wanamaanisha kuanzia kwenye viwanja, barabara, mahoteli, yani sehemu ambazo zinaweza kafacilitate timu kuja na kuweza kutulia, hawakuwa tayari.
Hawakuwa tayari.
Na sababu nyingine ni unasema ni tishio la Boko Haram.
Usalama.
Unajua Boko Haram wameanzia na Nigeria mwaka 2012 wameingia Cameroon. Kwa hiyo kuna ile hofu ya kuwepo na vita Cameroon. Lakini pia tukumbuke Cameroon kuna vita ya wenyewe kwa wenyewe, kuna baadhi ya eneo Cameroon limejitenga, na cha ajabu mwaka jana walijitangazia uhuru wao, yani kama Dar es Salaam eneo la kaskazini wakajitangazia uhuru wao. Kwa hiyo kuna conflict ya ndani, zile civil wars zinaendelea, zikawapa mashaka CAF.
Bado hujatulia kisiasa.
Ya, zikawapa mashaka CAF wakahamisha. Sana nafikiri katika kuhamisha labda mentality ya Cameroon haikuwa imejiandaa kwamba watakuja kucheza AFCON kwa kupitia kundi, yani kupitia kupata point za kufuzu. Wao labda washajiandaa kwa maana ya maandalizi ya kuingia kama mwenyeji. Kwa hiyo hii kwa defending champion imempa alert kubwa, na alert yenyewe ni kwamba bahati nzuri mchezo wa mwisho anamalizia nyumbani. Na bahati nzuri zaidi anamaliza na Komoro ambaye alipata matokeo mazuri pia akiwa nyumbani kwake. Kwa hiyo anaweza Cameroon akapata matokeo mazuri na akafuzu, lakini itakuwa ni wake up call kuelekea kwenye mashindano kwamba wanahitaji kujiandaa vizuri zaidi kimkakati ili kuweza kufanikiwa.
Ndio. Sawa sawa, Cameroon wanahitaji kujiandaa vizuri na kujipanga kama wanataka kufanikiwa. Kundi C ni Mali pekee ndio wamejihakikishia nafasi ya kushiriki michuano ya AFCON. Burundi wanahitaji sare tu kuungana na Mali. Itawezekana na wanacheza na Gabon pale Bujumbura. Bila shaka hii ni mechi ya kufa na kupona, Charles.
Yaani ni mechi ya kufa na kupona, lakini karata yangu nampa Burundi kwa sababu ni timu ambayo imekuwa haina rekodi mbaya ya kupoteza nyumbani, na mchezo huu na Gaboni wanamalizia nyumbani. Na faida kubwa ya Burundi wenzetu ukilinganisha na sisi kidogo wana kundi kubwa la wachezaji wa daraja la juu. Unapozungumzia Burundi mpaka sasa hivi mfungaji wao ni Fiston Abdulrazak ambaye anacheza JS Kabylie ya Algeria, lakini pia wana nguvu ya mtu kama Saido Berahino, mchezaji wa daraja la juu anacheza Burundi, anacheza Stoke City inashiriki pale ligi daraja la kwanza Uingereza. Lakini pia bado wana wachezaji wengine wazoefu kama kina Selemani Ndikumana ambao wote wanacheza soka la kulipwa nje ya nchi. Kwa hiyo wanakutana na Gaboni ambayo inamezwa na kivuli cha mtu mmoja, Pierre-Emerick Aubameyang. Yaani nguvu kubwa ya Gaboni inamtazama zaidi Pierre-Emerick Aubameyang, na hiki ni kitu ambacho kimekuwa kikiwagharimu zaidi Gaboni. Kwa hiyo ile ukiangalia ukipima uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Burundi ana nafasi kubwa ya kuelekea kupata matokeo katika mchezo huu kulinganisha na Gaboni, kwa sababu ni rahisi kumdhibiti mchezaji mmoja kama unamtengenezea watu wawili au game plan ambayo inaweza ikadhibiti njia za yule ikaziba njia za yule kupenyezewa mpira, inakuwa ni rahisi kupata matokeo. Na ukumbuke kwamba pressure ni kubwa kwa Gaboni kuliko Burundi ambaye kwanza ana faida ya kucheza nyumbani, lakini kisaikolojia anaenda akiwa na kikosi kizuri, lakini pia matokeo mawili yanambeba. Kwa hiyo yeye anakuwa na nafasi kubwa kulinganisha na Gaboni.
Sawa sawa, Gabon kama ulivyosema hapo ni moja kati ya nchi ambazo zinajivunia kuwa na Pierre-Emerick Aubameyang, na kwa wakati mwingine unaweza kusema Pierre nadhani Gabon imemwangusha, bado hajapata watu wa kumsaidia katika kikosi hiki.
Unajua hayo mawili yote yanawezekana. Kuna wakati Pierre anaweza akadhani anakosa unit ambayo inaweza kumsupport kuweza kupata matokeo, na kuna wakati wa Gabon wanadhani Pierre hawapi kile ambacho anatakiwa afanye kwa 100%.
Afanye anachotakiwa kufanya.
Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana ambayo Pierre anaipata, na Chaza amejaribu kugusia ukubwa na ugumu wa mchezo huu. Unajua mchezo wa kwanza Burundi alipata suluhu, alipata sare akiwa Gabon.
Gaboni.
Kwa hiyo hii inaonyesha wa Burundi Wana kikosi kizuri ambacho kiliweza kupata matokeo wakiwa away.
Ugenini.
Kwa hiyo safari hii wakiwa nyumbani, na sisi kama wanajumuiya Afrika Mashariki tunaiombea Burundi, kwa sababu kama Burundi atafuzu tayari tuna Kenya tuongeze na Uganda, akiongezeka na Tanzania, tutakuwa tumeweka rekodi safari hii
Uganda.
Bila shaka itakuwa ni neema sana kwa Afrika Mashariki.
ya itakuwa ni neema. Ni mara ya kwanza Afrika Mashariki tumepeleka timu 4 katika michuano ya AFCON.
Sawa sawa. Tunatazama bado tuko katika joto la Afrika. Hili ni soka la Afrika ambalo tunalitupia macho, na kikubwa ambacho kiko mbele yetu ni mechi za kufuzu kuelekea AFCON 2019. Bado timu zinapambana, timu 14 tayari zimeshajihakikishia, bado 10, nani anakwenda? Ndio tunachokitazama hapa. Kundi D, Algeria pekee ambaye amekata tiketi. Bado timu moja. Nani anaungana na Algeria kutokea hapa? Ndivyo ambavyo unaweza kutazama msimamo hapo, Algeria akiwa amejikusanyia pointi 10, Benin wao wana 7, wakati Togo na Gambia wakiwa na pointi 5-5. Hili nalo gumu.
Hili ni kundi la mimi nasema unajua mara nyingi makundi ambayo yanakutanisha timu zinazo nyingi za kutoka ukanda wa Afrika Magharibi ni kundi ambalo mara nyingi linakuwa na vita, na hizi ni timu ambazo zinajuana, na kama unavyoona hapo Benini wanahitaji sare tu katika mchezo, wanahitaji ushindi katika mchezo unaofuata ili waweze qualify, wakati Togo anahitaji kupata matokeo na kuombea Benin ipoteze. Kwa hiyo ni kundi ambalo gumu na limeonyesha ni kwa kiasi gani. Unajua mimi moja ya vitu ambavyo navipenda kwa timu za mataifa ya kaskazini yanayozungumza lugha ya Kiarabu, mara nyingi inapofika kwenye hatua kama hizi za hatua ya makundi ya kufuzu mashindano kama ya mataifa Afrika au hata World Cup, kombe la dunia, mara wao wanawekeza nguvu kubwa tofauti na yani wachezaji wao wanajitoa kwa ajili ya timu. Yani kwao kufuzu ni kitu kikubwa sana, ndio maana unajaribu kuona Algeria kwenye hili kundi mapema ameshajikatia tiketi na sio Algeria tu. Ukiangalia hata katika makundi mengine timu za kaskazini zinaonekana hazijapata wakati mgumu katika kufuzu na nyingi zimeshafuzu mapema, tofauti na hizi timu zingine ambazo za Afrika Magharibi na hizi kanda nyingine, wachezaji wao wanaonekana kama mashindano ya kufuzu kama hayatolei macho kulinganisha na fainali za mwisho.
Sawa sawa, unadhani nini hasa ambacho kinachangia hapo? Ukihitaji Algeria bila shaka wanapewa nguvu hasa na wachezaji ambao wanacheza katika ligi kubwa barani Ulaya, wakija nguvu inakuwa kubwa na wanafanikiwa. Hizi ambazo hazina wachezaji wengi pengine nje inaweza ikawa ni sababu inachangia.
Nchi za kaskazini mara nyingi wamekuwa wakitumia falsafa ambayo tunaona hata katika klabu zao wanazifanya.
Lakini hata ligi za ndani pia ziko vizuri.
Na yani nakuelezea namna ambavyo mentality yao katika makundi wanavyokuwa wanakwenda. Unajua ipo katika club levels. Wao uwanja wa nyumbani, yani katika kundi likipangwa, target yao ya kwanza ni point 9 ambazo za nyumbani.
Za nyumbani.
Yani hizo ni obvious wanazifikiria, alafu wanawaza away moja apate 10 waweze kuqualify rahisi.
Shughuli imeisha.
Ndio unaona walichokifanya Algeria hapo. 9 wamezichukua wakiwa katika uwanja wa nyumbani, yani hazina mjadala, lazima uziache. Sasa hizi nchi nyingi za magharibi huku Afrika na mashariki huku ndio tunashtuka kipindi hiki kwamba kujua kwamba hatua ya makundi ya michuano ya Afrika, moja katika faida ambayo unatakiwa uitumie vizuri ni uwanja wako wa nyumbani. Sasa hizi nchi za kaskazini wamekuwa wafanyagi makosa, na mara nyingi sio tu za timu za taifa, hata katika club level nimekwambia wanaweza kufanya hicho kitu, kuchukua pointi zao za nyumbani alafu kutafuta sare moja tu ya wewe uweze kufanya shughuli kuwa rahisi kwa upande wao.
Sawa sawa, kundi hii ni Nigeria tu ambaye amefuzu. Labda tutazame nani mwingine kwenye kundi hili ana nafasi ya kuungana na Nigeria. Kuna Afrika Kusini na Libya ndio ambao wana nafasi hiyo, lakini Libya na Afrika Kusini wanakutana katika mechi ya mwisho.
Na ni moja ya mechi nzuri za kuziangalia kwa sababu anayeshinda ndo anaenda. Lakini karata yangu kubwa binafsi naiweka kwa Afrika Kusini kwa sababu nadhani wanamaliza nyumbani, ni faida kwao dhidi ya Libya ambayo hapa karibuni imeonekana. Unajua Libya mchezo uliopita ni naweza nikasema ni kama walijiondoa mchezoni wenyewe katika mechi mbili zilizopita ambazo walicheza, nakumbuka walicheza na Nigeria. Ni mechi ambayo ilitawaliwa na vituko vingi sana. Walikwenda Nigeria kutaka kukaa hotelini, Walikaa muda mrefu airport, yani walikuwa kila kitu cha Nigeria kukitaka, na mwisho wa siku wakajikuta wakipoteza kwa mabao 4. Kwa hiyo saikolojia ni kitu ambacho wakati mwingine kinaweza kukuweka katika wakati mgumu hata katika mchezo ujao.
Lakini pia Libya ukitazama kinachoathiri pengine kuelekea kwenye mechi hii, wao ni wenyeji lakini wanacheza katika neutral ground.
Katika neutral ground, na hiyo ni moja ya hasara. Lakini kumbuka pia hata ligi ya Libya yani inachezwa, hata timu zao za Libya hazichezi nyumbani katika ligi yao. Yani timu ambazo zinacheza katika klabu bingwa Afrika au kombe la shirikisho wanacheza nje ya Libya. Kwa hiyo ni kitu ambacho nacho kinachangia kwa namna moja au nyingine kwa athiri. Lakini pia South Africa wanakwenda katika huu mchezo wakiwa wanahitaji sare pia, jambo ambalo ni faida kwao.
Sawa sawa. Kundi F ambalo lina timu ya Afrika Mashariki, Kenya na Ghana ambao tayari wamefuzu kwenye kundi hili baada ya Sierra Leone kufungiwa, lakini hawa wanakutana pale Accra kutafuta kinara wa kundi. Unadhani nani ana nafasi Ali?
Obvious kwa Ghana anaweza akatumia home advantage, na mimi ambacho nimependa kwa Kenya ni kuhakikisha kwanza hawakutaka kufikia situation hii wakiwa bado hawajafuzu kwenye hili kundi. Walikuwa washapiga hesabu zao kwamba mechi ya mwisho tunakwenda kucheza Accra na Ghana.
Sawa sawa.
Ghana
Kwa wanaenda kucheza Ghana kule wakiwa comfortable kabisa.
wakiwa comfortable, yani hakuna pressure, na hii ndio faida, ndio kwa kuelezea kuhusu Kenya walichokifanya. Yani mapema walipiga hesabu zao wakagundua kwamba Sierra Leone hayupo, kwa hiyo tumebakia timu tatu. Lazima tuhakikishe tunachanga karata zetu vizuri ili mchezo wa mwisho ukija wa Accra tu katika nafasi nzuri, na ndicho kilichotokea hapa. Nafikiri Ghana na kutumia advantage ya kumaliza top kama kwenye kundi ili kuonyesha ule utawala wake na ukubwa wake mbele ya Kenya.
Sawa sawa. Kundi G ikiwa na nafasi ya kusonga mbele kwa DRC na maana ya timu zote. DRC ya Florent Ibenge na Mwinyi Zahera itakuwa nyumbani kucheza na Liberia. Nafasi yao kusonga mbele ikoje ya DRC?
Mchezo uliopita ambao ulikutanisha hizi timu ulimalizika kwa sare pale Liberia, na sasa hivi DR watakuwa nyumbani. Nadhani wanaingia wakiwa na pigo kwa sababu mshambuliaji wao tegemezi Dieumerci Mbokani ameumia katika dakika za mwisho kabla hajajiunga na timu, na pacha wa Mbwana Samatta Diumis Ndongala ndo ameitwa kuja kuziba nafasi yake. Nadhani unajua mechi ambayo iliharibu hesabu za DR ni mechi ambayo walipoteza nyumbani dhidi ya Zimbabwe. Kwa hiyo wanaingia katika mchezo huu kwa sababu kama Liberia anashinda au anatoka sare anapita. Kwa hiyo ni mchezo ambao nguvu au idadi kubwa ya wachezaji wanacheza soka la kulipwa, wachezaji wa daraja la juu ambao DR wanayo, inaweza ikawa ni faida kwao, lakini wanaingia wakiwa na pressure kubwa kwa sababu wanacheza Kinshasa nyumbani, na wanasema mashabiki wa uwanja ule wa pale Kinshasa ni watu wale ambao ni vichaa wa mpira.
Sawa sawa.
Kwa hiyo muda mwingi wanakuwa yani pengine ile pressure ya kucheza nyumbani katika mchezo kama huu inaweza ikawaathiri katika mchezo huu, ingawa mimi nawapa nafasi kubwa DR.
Sawa sawa. Kundi H ya timu za Guinea na Ivory Coast tayari zimefuzu. Mechi za kundi hili za kukamilisha tu ratiba ndizo ambazo zinasubiriwa. Guinea hii ndio ili watu wa Horoya bila shaka. Lakini tukiendelea kutazama makundi mengine, kundi I, Mauritania tayari imefuzu katika kundi hili. Angola na Burkina Faso wanawania nafasi iliyosalia. Kumbuka ni nafasi moja tu, Angola atakuwa ugenini kucheza na vibonde wa kundi Botswana. Pengine Angola wanaweza wakawa wana nafasi kubwa sana kucheza na Botswana.
Ya, nafikiri kwa quality ya wachezaji wa Angola na namna ambavyo Botswana ameweka katika michuano hii performance yake unampa nafasi kubwa sana Angola ku qualify katika michuano. Na unajua kuna tournament ili ipendeze inahitaji kupata timu ambazo ziko strong, kwa maana ya wachezaji ambao kariba yao kidogo inaweza yakaribiana katika tournament. Sasa ukipeleka timu kama Botswana ambayo inaonekana si haina mikikiki ya kupambana katika michuano ya AFCON, tutapeleka timu nyingi ambazo zinaenda kugawa pointi. Kwa hiyo obvious lazima tuitazame kwa jicho la karibu zaidi Angola ili iweze kupata matokeo na kuweza kwenda AFCON kuongeza ule ushindani wa michuano yenyewe.
Lakini pia ukiangalia kwenye hili kundi, unajua Botswana ni timu ambayo kundi kubwa la wachezaji wake wanacheza katika ligi ya nyumbani. Na katika msimu huu hata ukiangalia misimu hii timu zao hazijafanya vizuri katika mashindano ya klabu Afrika. Wale Township Rollers waliondoka katika raundi ya kwanza ya mapema, lakini pia timu zao zingine, timu kama BDF nao waliondoka mapema katika hatua zile za awali. Lakini pia Botswana wanakwenda katika mchezo huu akiwa wanamkosa Joel Mogorosi ambaye ni wenyewe ni kama Messi wao au kama Mohamed Salah wao. Kwa hiyo wanaingia wakiwa na tabu kidogo katika mchezo. Nakumbuka pia Angola atatumia faida Ya ile ya kujuana. Unajua timu za kusini mwa Afrika soka lao almost wanakuwa wanajuana.
Sawa sawa, kundi J tayari Tunisia na Misri zimeshafuzu. Bila shaka ilitarajiwa, haishangazi kuona wamefuzu Misri na Tunisia.
Ya, ilikuwa tunazungumza nchi za kaskazini hapa, namna ambavyo wao hesabu zao huwa wanazichanga mapema kabisa ya mashindano. Yaani wao wanafuzu kwenye makaratasi kabla ya kwenda uwanjani. Huwa wanapiga hesabu sana kwa kutumia faida ya uwanja wa nyumbani alafu ndo kwenda away. Kwa hiyo kwa taifa kama la Tunisia, level yao wachezaji ilivyokuwa, taifa la Misri ambalo Mohamed Salah anakuja kucheza fainali zake hizi akitamani kubeba taji la AFCON. Kwa hiyo ni timu ambazo obvious ulitarajia na unatamani ziwepo kwenye AFCON kwa ajili ya kuongeza msisimko wa michuano.
Lakini ukiangalia hata msimamo wa kundi pale ulivyo, unajaribu kuona ni ili kundi lilikuwa ni vita ya Daudi na Goliati. Yaani idadi ya pointi ambazo Tunisia na Misri wanazo, kuna pengo kubwa sana na wale ambao wanawafuata. Na hizo pointi kwa mfano tofauti kati ya Misri inayoshika nafasi ya pili na Niger ambayo inashika nafasi ya tatu ni tofauti ni pointi 8. Lakini Niger ana pointi 4 na hizo 4 zenyewe tatu amezipata kwa kibonde mwenzie Eswatini. Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba hili ni kundi ambalo ilikuwa ni lazima kwa watu waweze kusonga mbele.
Kundi K hakuna timu iliyofuzu. Moja kati ya makundi ambayo yamebaki ni magumu ni Zambia tu ambaye hawezi kusonga mbele. Guinea Bissau, Namibia, Mozambique wote wana nafasi, lakini mechi za mwisho Guinea Bissau wanacheza na Msumbiji, Zambia wanacheza na Namibia. Nadhani nani anaweza kusonga mbele hapa?
Shida kubwa ya Zambia wanaonekana kama wameshapoteza, yani wao kama wameshajikubali hali ambayo wanayo katika haya mashindano, na nadhani kuna changamoto kubwa ya kiutawala katika shirikisho lao la mpira, na wanakwenda kukutana na Namibia ambayo kiukweli inaanza kuinuka katika mpira wa Afrika, na kwa kudhihirisha hilo tumeshuhudia sasa hivi mmoja wa wachezaji nyota wa Namibia anatamba katika kikosi cha Zamalek ya Misri, cha Ismaili ya Misri. Kwa hiyo nadhani ni mchezo ambao Zambia anataenda akiwa hana cha kupoteza, kitu ambacho kinaweza kawa na unafuu kwake. Ingawa mechi ya kibabe nadhani itakuwa ni ya Guinea Bissau pamoja na Mozambiki, kwa sababu ni timu ambazo zote zinaonekana zinafanya vizuri, na hata ukiangalia tofauti ya pengo, yani ya pointi kati ya ule Guinea Bissau na Msumbiji ambaye anashika nafasi ya tatu ni pointi moja tu. Kwa hiyo mchezo huo yoyote ambaye anafuzu, anashinda, anasonga mbele.
Sawa sawa. Zambia kimewasibu nini? Zambia tulitegemea itakuwa katika nafasi za juu kwa wakati huu, lakini inakwenda ikishuka. Timu za vijana zinafanya vizuri.
Ya, nafikiri Cheza amejaribu kugusia hapo namna ambavyo migogoro ya nje ya uwanja inavyoathiri kwa kiasi kikubwa sana matokeo ya ndani ya pitch. Unajua nchi nyingi za Kiafrika matokeo kwa asilimia kubwa tunasema yanatengenezwaga sana nje kuliko ndani. Kwa hiyo ukiruhusu migogoro itokee, wewe na sintofahamu katika shirikisho, wewe na sintofahamu katika timu, maana benchi la ufundi zima, huwezi kutegemea kupata positive result kwenye uwanja. Kwa hiyo Zambia wanahukumiwa na kitu ambacho walikitengeneza wao wenyewe. Kutengeneza migogoro imewahukumu katika tournament kubwa kama hii.
Lakini kwa kuongezea kidogo, mimi nadhani pia hata idadi kubwa ya wachezaji ambao wanaunda kikosi cha Zambia ni kama watu ambao hawana kiu tena ya mafanikio. Sababu ni wachezaji ambao unapozungumzia kina Sinkala, wachezaji kama kina Kalaba, ni wachezaji ambao walishapata mafanikio na timu ya taifa kutoa ubingwa wa Afrika na hata kwenye klabu zao wanafanya vizuri. Mimi nadhani suluhisho la Zambia kurudi, kama wangejaribu kile kikosi chao cha vijana ambacho kilitoa ubingwa wa Afrika, wale akina Fashion Sakala wangeendelea nao wale, pengine tusingeona haya ambayo tunayaona, kwa sababu wale wangekuwa na kiu ya kufanya kile ambacho kaka zao
waliokuwepo njaa hawana tena.
Yeah.
Sawa sawa. Tukiwa tumekamilisha kutazama mpaka kundi K, tukibakiza kundi moja tu, kundi ambalo lina timu ya taifa ya Tanzania, wakati ambapo kila Mtanzania akiwa anatarajia huu ni wakati wetu wa kwenda AFCON. Tutarejea baada ya muda mfupi kutazama kundi hilo kwa undani kabisa. Hili ni Joto la Afrika, tukitazama soka la Afrika.